Mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Uingereza kwa paundi milioni 89. Na mradi huu utahusisha mikoa 9 tunayoiona hapa. Ni uwekezaji wa kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba watoto wote wanaingia shuleni, kwamba hata wale wenye changamoto mbalimbali wanapata fursa ya kuingia madarasani na kusoma. Ni mradi ambao utaboresha ufundishaji madarasani. Kwa hiyo utakuwa na sehemu ya kuwaendeleza walimu wetu, kuwawezesha kufundisha kwa namna bora zaidi. Napenda kutoa shukrani nyingi sana to Your Excellency Vic Ford, and also to congratulate you for your recent appointment to the docket for Africa. Tunakukaribisha sana. Mradi huu ambao unafadhiliwa na Uingereza unaendana na azma ya serikali ya kuboresha elimu. Katika kufanya hivyo tuna mambo 7, nitataja haraka haraka. Kwanza, tunafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo, ikiwa ni pamoja na kuangalia tunahitaji miaka mingapi ya elimu ya lazima na vile vile ni kiasi gani cha ufundi na ujuzi tuingize ili vijana wetu wawe tayari wakimaliza shule kujiajiri na kuajirika. La pili, tutapitia sheria ya elimu ya mwaka 78. La tatu, tunapitia mitaala kuhakikisha kwamba ni mambo gani yafundishwe yatakayomwezesha mwanafunzi kukidhi mahitaji ya pale anapoishi, ya nchi yetu na utandawazi kwa ujumla. Lakini baada ya hapo tunahitaji kuangalia idadi ya walimu tulionao na wakufunzi na wahadhiri. Tupate walimu wa kutosha, wakufunzi na wahadhiri. Alafu tunahitaji kuangalia ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, msaada wenu mlioleta kwenye mradi huu unaingia sana katika kuboresha elimu, hasa kupitia kwa kuandaa walimu vizuri zaidi. Lakini baada ya hapo tunahitaji kuangalia miundombinu. Kwanza kuangalia tuna madarasa mazuri, tuna huduma nzuri mashuleni, na shule zetu zinawezesha hata watoto wenye changamoto za aina mbalimbali, ulemavu, kutokuona, uziwi, wanaweza wakatumia miundombinu ya shule. Na mwisho, tunahitaji kuona tunavitendea kazi vizuri na vingi zaidi, ikiwa ni pamoja na vitabu kwa ajili ya kuendeleza elimu.
Shule Bora builds on the strong foundations of our previous work together, including the Equip T program, which helped to improve the learning of over 3 million children.
Mradi huu sasa utajengeka katika msingi wa programu yetu iliyopita ya EQUIP na kuweza kuwafikia zaidi ya watoto milioni 4 ambao watakuwa katika mikoa hiyo 9, lakini zaidi katika Jamhuri ya Tanzania.
That program gave those children the equivalent of 2 extra years at school.
Kama hamkujua, basi ule mradi uliwawezesha kwa yale yaliyofanyika, uliwawezesha watoto kupata fursa ya kuwa na miaka 2 zaidi ya elimu ambao wasingepata kama mradi usingekuwepo.
And Shule Bora will work with your education system to support teachers and strengthen learning.
Na Shule Bora itafanya kazi pamoja na mfumo wenu wa elimu katika kuwasaidia na kuwajengea uwezo wa walimu ili kuweza kuinua ubora wa elimu.
It will focus on making sure all children, including girls and children with disabilities, can access school.
Itaweka kipaumbele kuhakikisha kwamba watoto wote pamoja na wale wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya kuweza kuingia na kuwa katika shule.
So I'm really pleased to see the recent announcement that Tanzania will allow all children who've dropped out of school, including pregnant girls, to come back to school.
Na ndiyo maana kwangu mimi imenifurahisha kusikia kwamba Tanzania katika sera yake imetoa fursa kwa watoto waliotoka shuleni kwa sababu mbalimbali, pamoja na wale wenye ujauzito kuweza kurudi na kupata fursa ya kusoma tena mashuleni kwao.
Mradi huu mtauzindua, lakini utabaki kuwa mradi wetu na tutauangalia na kuutunza vizuri sana.
Serikali ya awamu ya sita kwanza inakushukuru sana. Moja, kwa wewe kufika, lakini pili, serikali ya Uingereza kukubali kutusaidia katika elimu kupitia mradi wa shule bora. Na tatu, ahadi yetu kwa serikali ya Uingereza ni kwamba fedha yote mtakayoileta tutahakikisha inafanya kazi iliyokusudiwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.